Madaktari zaidi wanaendelea kumshutumu Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome aliyesema kuwa madaktari watakaoandamana kwa ajili ya mgomo watakabiliwa vikali. Mwenyekiti wa muungano wa madaktari tawi la Nyanza, Onyango Ndonga, amesema matamshi hayo yanawiana na kukandamiza haki za kikatiba zinazoruhusu Wakenya kufanya maandamano ya amani ili kuwasilisha malalamishi yao. Aidha, Ndonga amesema watafanya maandamano mjini Eldoret Jumatatu, huku wakipanga pia kuandamana jijini Nairobi Jumatano wiki hii. Mgomo wa madaktari umeingia siku ya 32 hii leo na kulemaza huduma za afya katika hospitali za umma.
Sote tuko tayari, akija nyuma yako.
There is no court order that has criminalized the Constitution. There is no court order that has criminalized Article 37. And therefore, regardless of what is happening in other sectors, all the rights in the Constitution will still be observed. And so we have not seen any court order saying that we have now suspended Article 37 of the Constitution. No, he is out of order.